Na mimi nimekuja hapa katika ziara ya mambo ya maendeleo ya Nyeri County. Leo asubuhi nilikuwa na kazi kubwa hapa Nyeri kwa sababu ya vijana wa Kenya. Tulisema ya kwamba vijana wa Kenya lazima wawe katikati ya mipango ya serikali ya Kenya. Neguo, mnanielewa? Na sababu hiyo tuko na mipango mara tano ya vijana wa Kenya. Ya kwanza tumepanga mambo ya affordable housing, vijana nusu milioni wanafanya kazi kwa affordable housing. Ya pili tumepanga kazi ya export of labor, vijana nusu milioni wanafanya kazi nje ya Kenya, Marekani, Ufaransa, Ujerumani, UAE, kule Saudia, half a million young people in the last 3 years wanafanya kazi huko. Ya tatu tumekubaliana ya kwamba vijana watafanya kazi ile inaitwa digital jobs. Mimi nikiongea na nyinyi kule kwenye BPO ama business process outsourcing, maneno ya Jitume Center, maneno ya ICT hubs, zaidi ya vijana 300,000 wanafanya kazi mitandaoni. Na leo asubuhi nimekuja hapa Nyeri kwa sababu tumesema wale ambao hawajapata nafasi ya kufanya kazi pia waweze kufanya biashara. Neguo, si tulikubaliana kazi ni kazi? Si tulikubaliana kazi ni kazi? So leo asubuhi hapa Nyeri tumepatiana pesa kwa vijana 7,000. Tumepatiana pesa shilingi milioni 260, 260 million. Neguo, mwenyewe mnanielewa? Leo asubuhi we have given out the first 140 million shillings. Another 140 million shillings itakuja kwa vijana wa Nyeri, kwa vijana wa Kirinyaga, kwa vijana wa Nyandarua na kwa vijana wa Murang'a. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo pesa tumesema kila kijana apatiwe shilingi 50,000. Aende aamuzie biashara yake, kama anafanya saloon, kama anafanya kinyozi, kama anafanya kwa kiosk, kama ni mtu wa kufuga kuku, kama ni mtu wa kufanya biashara yoyote, kila mtu ajiinue, kwa sababu tunataka kushughulikia vijana wa Kenya. Na mimi nataka niwaeleze, tutawafikia vijana 100,000 kabla ya mwisho wa mwezi huu. Nilianza hiyo kazi kule Kakamega, nikakuja Eldoret, juzi nilikuwa Nakuru, leo niko Nyeri, kesho kutwa nitakuwa kule Machakos, nitaenda Meru, nitaenda Nairobi, nitaenda Coast, nitaenda Nyanza, mpaka tufikishe vijana 100,000, 100 young people, 100,000 young people watapata kila mmoja wao shilingi 50,000. Yaani tutapatiana shilingi bilioni 5 kwa vijana waweze kuamsha biashara yao. Nyeri hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Alafu nyinyi mnajuaje, mnajua namna gani? Ati kuna mjamaa anasema shilingi 50,000 ni pesa kidogo. Huyo mtu ni wazimu, si wazimu? Wewe muungwana, kama wewe unafikiri shilingi 50,000 ni pesa kidogo, ni pesa kidogo kwako na watoto wako, kwa sababu wewe ni tajiri. Mtu wa hapa Nyeri, mtu ya Eldoret, Kisumu, wapi, hawa vijana wakipata 50,000 wataamusha biashara yao. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niulize huyo jamaa wa 40 years. Wewe umekuwa uongozini 40 years. Unatuambia 50,000 ni pesa kidogo. Kwa hiyo 40 years umepatiana shilingi elfu ngapi kwa vijana ngapi wa Kenya? Ametoa pesa yoyote hapa Nyeri? Ametoa chochote hapa Nyeri? Sasa nyinyi ndio mimi niliwaambia kuna watu wengine hawana akili. Na nikisema hawana akili wanasema mimi nawadharau. Sasa wewe kama unasema 50,000 ni pesa kidogo, wewe uko na akili gani? Ako na akili kweli hao watu wako na akili? Sijui kama tunaelewana jameni. Nyeri tunaelewana? Leo pia nimefika hapa Nyeri kwa sababu nilikubaliana na nyinyi ya kwamba tutakuwa na program ya affordable housing. Kwa hiyo program ya affordable housing, Hapa Nyeri, na mimi nataka mnisikize vizuri. Hapa Nyeri tumewapatia shilingi bilioni 21 ya Nyeri County. Hapa tunajenga nyumba 8,000. Hapa tunajenga soko 15. Hapa Nyeri tunajenga hostels ya vijana 7,200. Na hiyo kazi yote imeanza. Blue Valley saa hii manyumba imefika almost 60%. Mimi naenda kuanzisha affordable housing ya Karatina leo. Mimi naenda kufungua soko mpya ambayo iko tayari. Tulitumia shilingi milioni 70, iko tayari hapa Karatina. Mimi naenda kufungua leo. Kuna soko ingine 15 ambayo tunajenga hapa Nyeri, kwa sababu tulimwambia mama mboga atafanya kazi mahali kuna maji, kuna stima, kuna usafi na kuna hygiene. Nyinyi mnanielewa wangwana wa Nyeri? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tunaelewana? Hiyo kazi mimi naenda kusukuma, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Nyeri, hapa barabara zenu za Nyeri County, mimi nilianza hii barabara, Uhuru aliniwachia hii barabara ikiwa kule Makutano. Si ni kweli? Si ilikuwa imepita daraja kule Makutano? Mimi nikatoa hii barabara kule Makutano, ndio hii imefika hapa Maroa. Na sio hii barabara peke yake, niko barabara zingine 8 ambayo inaendelea hapa Nyeri County. Kwa budget yetu ya mwaka huu tuko na bilioni 4 ya Nyeri County ya kusukuma barabara zenu. Nyinyi mnanielewa? Ile barabara kubwa ya Mau Mau ambayo inaunganisha kule Othaya, inaunganisha Tetu na inaunganisha Kieni, kilomita 100 iko 65% complete. Na mimi nataka niwahakikishie tumeweka pesa ya Mau Mau Roads shilingi bilioni 2, na hizo Mau Mau Roads zote tutakamilisha kabla ya mwisho wa mwaka huu. Tuhakikisha kwamba hapa kunatembea mambo mazuri. Nyeri hoye! Karatina hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi niliwaeleza vile vile ya kwamba tutabadilisha mpango na mfumo wa mambo ya afya. Pale nyuma NHIF ilikuwa ni ya watu wako na kazi, watu wako na pesa, watu wako na uwezo. Mimi nikasema ya kwamba sio wananchi wote wako na kazi, sio wananchi wote wako na uwezo. Hata mwananchi ambaye hana chochote anakuwa mgonjwa na inafaa ashughulikiwe na serikali ya Kenya. Leo tumesema mpango wa SHA ya Universal Health Coverage, hakuna Mkenya ambaye hatapata nafasi ya kujisajili. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Nyeri. Hapa Nyeri ndio kaunti namba 5 Kenya mzima kwa wale wamejisajili kwa SHA. 64%, 460,000 people wa Nyeri County wamejisajili kwa SHA. Mjipigie makofi nyinyi watu wa Nyeri, nyinyi ni wanoma sana, mko mbele. Nyeri hoye! Nyeri hoye! Na nimesema, na nataka mnisikize kwa makini. Nimesema mwananchi yeyote, wewe uende hospitali, uende hospitali ya county, uende hospitali ya national, uende hospitali ya mission, uende hospitali ya private, bora umejiandikisha kwa SHA, wewe utatibiwa, utaona daktari, utapatiwa dawa, utadungwa sindano na utaenda nyumbani bila ya kuitishwa pesa yeyote. Neguo. Na mtu akijaribu kukuitisha pesa na wewe umejiandikisha kwa SHA, piga ripoti kwa polisi na uambie, mimi nilikuwa mwenyewe nikisikia rais akisema hii maneno inalipwa na serikali ya Kenya kupitia kwa mpango wa SHA. Neguo. Na tunaiguithania. Tunaelewana kabisa. Sasa watu wa Nyeri, pia tulikubaliana na nyinyi nipange mambo ya kilimo, si ndio? Kilimo ilikuwa na matatizo mengi. Bei ya mbolea ilikuwa 6,000, 7,000. Sasa tumeteremsha, na huyu mheshimiwa Mutahi Kagwe amenisaidia kama waziri wa kilimo. Sasa bei ya mbolea imekuja chini. Wale wakora walikuwa wanatusumbua kwa kahawa tumewafukuza. Wale cartel na brokers na wale wengine wote matapeli tumewafukuza. Bei ya kahawa leo Miaka mbili iliyopita bei ya kahawa ilikuwa shilingi 70 kwa kilo moja. Leo bei ya kahawa ni shilingi 120, 130, 140, 150. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Kwa sababu tumefukuza wakora wote na tumeweka hiyo maneno mtaratara mzuri. Vile vile tumekubaliana ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha. Na hiyo kazi yote tumefanya kwa sababu nyinyi mlinipatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya. And I made a commitment that we are going to transform this nation. Tunaelewana watu wa Nyeri? Tunaelewana? Vile vile mliniambia ya kwamba niende ninyoroshe maneno ya elimu. Elimu ilikuwa na shida ya CBC. Elimu ilikuwa na shida, walimu hawakuwa wanatosha. Elimu ilikuwa na shida, madarasa hailikuwa haitoshi. Mimi nasimama hapa Nyeri leo kuwaambia tumeajiri walimu 100,000. Hii mwezi peke yake ya Januari tumeajiri walimu 24,000. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tunataka kila mtoto akienda shuleni akutane na walimu wa kuwafundisha. Tumenyorosha maneno ya CBC. Tumenyorosha maneno ya funding model. Sasa funding model inashughulikia watoto bila ubaguzi na kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma. Neguo kana tiguo? Si muliniambia ninyoroshe kilimo? Si nimenyorosha kilimo? Si niliwaambia nilainishe maneno ya elimu ya watoto wetu? Si tumewaajiri walimu 100,000? Si muliniambia nipange hii mabarabara? Hii barabara si ilikuwa huko Makutano? Imefika hapa Maroa haijafika? Imefika haijafika? Kuna kazi inaendelea ama hakuna kazi? Nasikia kuna wajamaa wengine wanazurura zurura hapa wanasema hakuna kazi inaendelea. Sijui wako na macho ama wanaangalia na miguu. Mnanielewa? Watu wa Nyeri mnanielewa? Nyinyi mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee vitimbi? Tuendelee na kazi ama tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tujenge barabara hii na zile barabara zingine, tuunganishe stima, tupange elimu, tupange kilimo, tupange biashara, tupange ajira ya vijana. Mnasema kazi iendelee ama vitimbi ianze? Mnasema kazi iendelee? Hebu nione wale wanasema kazi iendelee, nione kazi iendelee. Si ndio? Na nyinyi watu wa Nyeri, mimi nataka niwaeleze. Unajua kuna majamaa wanashindana na mimi. Lakini nimewauliza hawa jamaa, nyinyi, mimi nimepanga mambo ya barabara, nimepanga mambo ya kilimo, nimepanga mambo ya matibabu, nimepanga mambo ya afya, nimepanga mambo ya affordable housing, nimepanga masoko, nimepanga hostels. Nyinyi mpango yenu ni gani? Ati wananiambia ati ajenda yao ni Kasongo, one term must go. Sasa nyinyi watu wa Nyeri, hata mkipima one term Kasongo must go, hiyo ni sera? Hiyo ni sera? Na mimi sisemi kwa kuwaonea, watakuja hapa, si watakuja hapa kuwatembelea, watawaambia tu hiyo maneno tatu, Kasongo one term must go, finish. Mambo ya barabara hawajui, mambo ya stima hawana habari, mambo ya kusomesha watoto wetu hawana mpango, mambo ya kuongea, mambo ya kupanga ajira ya vijana wetu they don't know. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Nyeri, si nyinyi ndio mnaamua kura ya MCA? Si nyinyi ndio mnaamua kura ya mjumbe? Si nyinyi ndio mnaamua kura ya governor? Si nyinyi ndio mnachagua rais? Ni kweli ama si kweli? Huku Nyeri mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mtu anachaguliwa kwa sababu ya kabila ama kwa sababu ya kazi? Mtu anachaguliwa kwa sababu ya vitimbi ama kwa sababu ya kazi? Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya. Si mimi nitakuja hapa na ile kazi nimefanya. Kama ni ya barabara si nitawaonyesha. Kama ni ya kusomesha watoto nitawaonyesha. Kama ni ya matibabu nitawaonyesha. Si nyinyi mtaamua? Si kila mtu akuje na ajenda yake jameni, tuache fitina mingi. Nyeri hoye! Nyeri hoye! Si kila mtu achaguliwe na ile kazi amefanya ama namna gani? Unajua kuna mjamaa mmoja nilimuuliza juzi, wewe ulikuwa hapa kiongozi miaka 50, hakuna shule umejenga, hakuna kanisa umejenga, hakuna barabara umejenga, Hakuna stima umeunganisha, hata barabara ya kwenda yako kwako ni vumbi na matope. Akasema hapana, sio 50 years, ni 40 years. Sasa 40 na 50 iko tofauti? Si 40 na 50 iko tofauti? Huyo ni mtu ambaye yako na mpango ya kupeleka mahali watu mahali popote. Mimi nawauliza watu wa Nyeri, si kila mtu achaguliwe na ile track record ako naye ama namna gani? Sasa huyo mjamaa wa 40 years amesema 50,000 ni kidogo. Sasa mimi nashangaa, these people wako na shida kubwa sana. Ati hawa ndio wanajaribu kushindana. Tuko pamoja? Nyeri tumekubaliana, tutatembea pamoja. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nyeri, mimi nilikuja hapa sio jana, sio last year, sio miaka 5, sio miaka 10. Mimi nimekuwa nikikuja hii Nyeri miaka karibu 20. Mimi nilianza kuja hapa Nyeri nikiwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta. Ni namna hiyo ama sivyo? Hapa nimejenga makanisa na nyinyi. Hapa tumejenga barabara na nyinyi. Hapa tumefanya mambo mengi pamoja na nyinyi. Ati kuna mtu anaweza kusema atakuja kuharibu urafiki tumejenga kwa miaka 20, ati aharibu kwa mwaka moja? Hiyo inawezekana? Hiyo inawezekana? Urafiki tumejenga ama hatujajenga? Unajua kuna watu wanafikiri wanaweza kuja kunipigia kelele, oh, one term, Kasongo must go, ati mimi nitoke hapa. Aha, watafute mtu ya kutisha. Mimi niko hapa na siondoki. Tutakutana na nyinyi, tutaonana macho kwa macho, my friends. Hakuna hiyo story yenu. Ama namna gani watu wa Nyeri? Nyeri tunaelewana ama hatuelewani bwana? Tunaelewana ama hatuelewani? Hiyo urafiki tumejenga hapa, I am confident that we have a plan, we have a foundation ambayo itatusaidia kubadilisha Nyeri na kubadilisha Kenya. Watu wa Nyeri tumekubaliana jameni? Mnasema tutembee pamoja? Nyeri hoye! Nyeri hoye! Karatina hoye! Mimi nataka niwahakikishie, mimi nitahakikisha ya kwamba tunaunganisha Kenya mzima. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Hakuna jamii ya Kenya itawachwa nyuma. Mimi nitahakikisha kwamba serikali tunaunda hapa mbele kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu ni serikali ya kuleta Wakenya pamoja, ndio tuweze kutembea pamoja, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Wale wanakubaliana na mimi umoja ni nguvu, nione kwa mkono. Harambee! Harambee! Hey, ati mnasemaje? Ati Nyeri mnasemaje? Ati Nyeri mnasemaje? Ati Nyeri mnasemaje? Na Karatina na Kenya? Ah, sasa kumbe maneno ndio hiyo.